Wazazi walimuita mtoto wao kusudi wamkanye, wakamwambia, mwanetu, umekuwa mtu wa mapuro, yani umekuwa mtu wa uongo mtupu, mtu wa uongo mtupu, na unatuweka katika daghadagha. Yani daghadagha ni hali ya wasiwasi. Mpaka lini mwanetu utatuweka katika daghadagha, katika hali ya wasiwasi? Kila kukicha sisi nyumbani hapa tunaletewa malau, yani malau ni mashtaka. Kila kukicha tunaletewa dawa, yani dawa ni mashtaka juu ya watu wanalalamika namna unavyowalaghai mwanetu. Utaendekeza daba mpaka lini mwanetu? Yani daba ni ujuha, ni upumbavu na ujinga uliochanganyikana. Utaendekeza daba mwanetu mpaka lini? Sisi umri wetu umekwenda mwanetu, wa leo wa kesho ndio utatuua sasa na uzee huu. Kila siku dawa, kila siku malau, kila siku mashtaka mwanetu. Unatuweka katika hali ya dafafa. Na tukisema dafafa ni hali ya papatiko la moyo, hali ya hangaiko la roho. Unatuweka katika hali ya dafafa mwanetu, utatuua na uzee huu mwanetu. Ukitamani mapurenda kuwa jamadare. Mapurenda ni vyeo, unaona kama mapambo mapambo huku wanajeshi wanakuwa nayo, huku maaskari wanakuwa nayo mapurenda yale. Mtu hapati mapurenda isipokuwa amekuwa hodari kabisa katika mafunzo, jamadare kabisa. Sasa unamwambia mtoto wao, ukitaka mapurenda mwanetu kuwa jamadare, wacha kuendekeza mapuro. Mapuro ni uongo mtupu. Wacha kuendekeza daba. Daba ni ujuha, ni upumbavu, ni uenda wazimu. Wacha kuendekeza daba. Wanamsii mtoto wao, wanamwambia ukitaka mapurenda mwanetu kuwa jamadare, usituweke katika daghadagha, utatumaliza na uzee huu. Daghadagha ndio tunasema hali ya wasiwasi, na tukisema dafafa tunasema ni enye hangaiko la roho, papatiko la roho. Sasa wanamsii sana mtoto wao awe mwenye tabia nzuri, sio mtu aliyejaa mapuro, kuwalaghai watu na kuwadanganya na kuwaongopea. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakir, na yuka huku nikiweseka kiwendo wazimu.